Kenya sasa imebadilika. Mimi popote napoenda katika nchi yetu ya Kenya, unaona watu wanasikiza, watu wamekuwa wajanja, watu wamefahamu ya kwamba kabila lako halikusaidii peke yako. Tumepangwa kikabila kwa sababu tulipangwa na wakoloni. Wakatuambia unajua ni ile divide and rule, watenganishe ndio uweze kuwatawala. Wametutenganisha kikabila. Lakini ukiangalia maskini ni maskini. Uwe Mkamba, uwe Mluhya, Msomali, uwe Mswahili, uwe Masai, uwe Mjaluo, kama huna pesa huna pesa, mnalala nyinyi wote hamna pesa. Wakenya wamefahamu kwamba wanamtaka mtu ambaye ataweza kuwaokoa. Kwa hivyo juhudi yangu sasa ni kuweza kuwaelimisha Wakenya waweze kufahamu katika mwaka huu moja na nusu unaobakia kwamba sisi tunataka mtu ambaye ataweza kutukomboa kutoka katika kisiwa hiki ambacho tumekaa hapo cha maskini, tupeleka kwenye bandari ya utajiri. Na mtu huyo ni mtu kama mimi ambaye anafahamu ya kwamba mimi ni wale tunaita new generation, tuko fresh, na vijana sasa ndio wengi katika nchi yetu ya Kenya, hawajui ukabila, wanaoana kabisa. Unakuta msichana ni Mkikuyu yuko na mke wake ambaye ni Mkamba ama Mjaluo, yuko na mke wake ambaye ni Mluhya ama Mturukana. Sisi tuko a new generation na sisi ndio wengi.
Sasa hapo hapo katika vijana, maanake vijana ni zaidi ya asilimia 60 ya population hapa nchini.
Ndio.
Una strategia gani kwa vijana au ni kule tu kuzungumza sheng na vijana ndio imetosha hiyo?
No, sio kuzungumza. Lazima tuonyeshe ya kwamba maisha unayoishi hapa hivi sasa yanaweza kuwa bora zaidi. Na nitaanza na mpango wangu, sitaki kutoa siri. Unajua nilikuwa nikianza kutoa mikakati yangu, unaona wengine wanaanza kuchangia, wanaanza kufanya mbele yangu, kwa sababu wengine have no ideas, wanaanza copying.
Wanakopi.
Na copycats ni wengi, kwa sababu nimeona hawa watu wengine hawana ideas. Ni mikakati ambayo nitazindua hivi karibuni na Alfred Mutua Foundation ya kuweza kuonyesha vijana ya kwamba sio lazima umtegemee mtu akupe pesa. Hatutaki vijana wetu wa Kenya, hawataki kupewa samaki, wanataka kupewa ndoano. They want an opportunity. Unajua anasema America is a great country. Why? Kwa sababu ukizaliwa Marekani unajua kwamba haijalishi umetoka wapi, ukifanya kazi na nguvu, ukijiamini, ukiwa creative, utakuwa tajiri. Wanasema it's a land where your dreams can come true. Mimi tuonyesha vijana ya kwamba nikiwa mimi ndio rais wenyu, your dreams can come true. Lakini nitakuwa na mikakati yangu. Kwa mfano, unajua kwa sasa hakuna kazi. Ndugu yetu, rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta pamoja na kaka yake William Ruto ambao wamekuwa wakitawala miaka hii 8, walisema kwamba kutakuwa na kazi, kutakuwa na uwiri wa fedha. Kumekuwa shida, wamekuwa na mikakati ya shida sana. Kwa sababu imekuwa mmoja anafanya kazi, mwingine yuko anazurura, anaitisha kura. Na ni vile nilikuwa nasema, unajua, najua unaupenda mpira wa miguu, si ndio?
Sana.
Unakuta kuna mpira unachezwa na hapa kuna captain. Captain anacheza mpira na koroga, na yule deputy wake badala ya kucheza mpira ndio wafunge mabao, yeye ameenda kule kwa wananchi ambao wanashangilia mtu kufanya campaign ndio akuwe captain next time. Na huko wanabandikwa
Tutakuja tutakuja katika siasa hizo baadaye.
mabao. Kwa hivyo nataka kuonyesha kwamba sisi tunataka uongozi ambao ni mtu ambaye unajua ukiwa kijana umetoka wapi, sio lazima uibe. Ukiamka ujizatiti, ukiwa msichana pote ulipo, utaweza kutengeneza fedha, utanunua nyumba yako, gari yako na mengine mengi, na mikakati tofauti.
Gavana Mutua, chama chako cha Maendeleo Chapchap kimejitokeza na kimekuwa bila shaka kimeweza kujipenyeza mashinani, lakini wengi wanasema kwamba urais vile vile unategemea umaarufu wa mtu katika siasa na huo ndio ukweli wa siasa.
Ndio.
Ukiweka umaarufu wako kwenye mizani unaweza kujipatia asilimia ngapi?
Mi niko sawa kabisa. Unajua Wakenya wamenizoea, Wakenya wananifahamu. Leo nilipokuja hapa sikushukia hapa nje, nimeshukia mbali nikatembea. Wakenya walikuwa wananisalimia, wananifahamu. Wakenya wananiambia, Mutua itisha kura. Nimesimamishwa hapo na vijana wengine hapo wamefurahi sana wakisema, Mutua mimi nilikusikia, nitakupigia kura yangu.
Uko sure hawakuchochi? Vijana wanasema
No, ni chochi kwa sababu hataki pesa. Kijana anasema na anaenda. Ananiambia just make sure you are there, don't give up. Waniambia hivyo. Usikate nusu nusu, kwa sababu wameona ya kwamba wananifahamu katika ukumbi wa kisiasa. Hawa wengine walio hapo ni wazee wa kisiasa bana. Na kuzeekea kwa siasa haimaanishi ya kwamba basi wewe ndio unaweza kazi. Wengine wamekaa hapo kwa muda mrefu, wamejulikana kwa muda mrefu. Kile tunauliza, hebu wewe nionyeshe track record yako bana.
Kuna kipindi ulikuwa na
Nionyeshe what have you done for the people. Kuna jamaa mwingine karibu na mahali naishi amekuwa kiongozi kwa muda mrefu. Ukienda kwao mahali ametoka, mahali amezaliwa, mahali mamake amezaliwa, amekuwa serikalini miaka yote, hakuna hata barabara ya lami.
nani huyo?
Ukienda kwake unakuta kwamba mahali ametoka nyumba ya ghorofa ni yake peke yake. Viongozi wengine hapa majina yao wanajulikana tu kwa sababu baba yao alikuwa kitu. Unaelewa? Yeye mwenyewe hajajitokeza. Alichukua babake alikuwa waziri, basi amekuwa hivyo. Mwingine baba alikuwa hivi akakuwa hivyo. Unaona? Yeye sio mtu ambaye amejipanga kutoka kule chini akajiinua. Wengine ambao wametoka kule chini wakajipanga kama sisi vile tumejipanga, lakini wengine wamejipanga na wamejipanga na wizi. Wameiba mali ya serikali, Wameiba pesa za serikali. Sasa unajua mwizi ni mwizi bana. Ukimwingiza mwizi, Wakamba tunasema kwamba ukiona kidole ambacho kimezoea unajua uji, unajua kulamba uji kwa ile sahani.
Kuramba.
Ukiona nyungu, kikiona tu nyungu kaona kunajikunja tayari. Nitaka kulamba hiyo yote. Kwa hivyo unaona wamezoea. Kwa hivyo mimi tayari umaarufu upo, Wakenya wananifahamu, Wakenya wanajua kazi yangu. Nitafanya kazi ambayo pia itaweza kuwashtua kitambo tufikie mwisho wa mwaka huu, ndio waweze sasa kusema huyu kijana anaweza kabisa.
Asante. Baadaye.